Tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025 tumeona ya taarifa iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikieleza kwamba aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Mheshimiwa Humphrey Polepole ametenguliwa uteuzi wake, lakini pia amefutiwa hadhi ya kuwa balozi. Hivyo Humphrey Polepole ni raia wa kawaida wa nchi ya Tanzania, na hatujajua mpaka sasa kwamba je, na hata passport yake amebadilishiwa isiyo ya kidiplomasia, badala yake iwe pasipoti ya kawaida ya kusafiria. Tukumbuke, licha ya Humphrey Polepole kufutiwa hadhi ya kuwa balozi, si jambo la kushangaza, na kwa watafiti ama wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa hapa nchini Tanzania watakumbuka kwamba hata aliyekuwa balozi Dr. Slaa naye pia alifutiwa ubalozi wake baada ya kuonesha kana kwamba anatofautiana kwa namna moja ama nyingine na utawala uliopo kwa sasa madarakani. Hii ni taarifa ambayo imesambaa sana mitandaoni kuanzia jana na hata leo. Hivyo Balozi Humphrey Polepole ni raia wa kawaida wa Tanzania. Sasa nini kinachoendelea? Humphrey Polepole kupitia kurasa wake wa Facebook ameandika akisema kwamba leo tarehe 7 majira ya saa 2 za usiku anatarajia kuzungumza na vyombo vya habari ikiwemo pia Tanzania na nchi zingine, ikiwemo Watanzania wanaoishi nje ya nchi, yani diaspora, haswa kupitia mtandao wa X ama Twitter au Clubhouse. Sasa hatujajua atazungumza nini zaidi, lakini kitu kimoja ambacho ameweka wazi kwamba atakizungumza ni pamoja na kueleza anavyomfahamu mfanyabiashara nguli wa East Africa Bwana Rostam Aziz, ambaye jana amejaribu kwa namna moja ama nyingine kumjibu Humphrey Polepole kwa yale yote ambayo anaendelea kuyaeleza, lakini kubwa akisema kwamba yeye ni kama mvamizi wa Chama cha Mapinduzi, akijui vizuri Chama cha Mapinduzi. Ni saa 2 za usiku leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025. Lakini kumekuwa na kawaida fulani hivi ambayo pia Humphrey Polepole ameieleza ama kuitahadharisha kwamba mara nyingi ama mara kadhaa anapotaka kuzungumza na vyombo vya habari ama na umma wa Watanzania na dunia kwa ujumla kupitia mitandao ya kijamii, kwa Tanzania huonekana mtandao wa intaneti unashuka chini. Hivyo jambo ambalo yeye anahisi kwamba huenda kuna mtu huwa labda anaelekezwa ama kwa mapenzi yake anafanya vile kuwakosesha Watanzania kusikiliza nini anachozungumza, lakini kufanya vitu vingine katika mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii. Tutarajie mambo mengi kusikiliza hapo saa 2 kamili za usiku, ambapo Humphrey Polepole amesema ataeleza mambo kadhaa. Mtazamaji, kaa chonjo ama kaa hapo ulipo kwa mkao wa kula, ili tuendelee kusikiliza na kuona nini kinachoendelea huko tuendako. Lakini nimekuwa nikisema siku zote kwamba hatuwezi kufika tuendako bila kutazama nyuma. Je, Humphrey Polepole anatutazamisha nyuma ama mbele ama hapa tulipo tu? Karibu kwa maoni yako mengine, lakini tuendelee kusikiliza nini kitakachojiri. Lakini kumbuka, Humphrey Polepole kwa sasa si balozi tena wa nchi ya Tanzania kuwakilisha nchi Cuba, lakini pia ameondolewa na madaraka ama hadhi ya kuwa balozi. Je, hili nalo atalizungumza? Tusubiri wakati.